Hello.
Yes, Radio Jambo, habari ya mrembo?
Mzuri.
Tempo ya Warasta, Mbusii na Lion Teketeke. Corona inakupeleka vipi?
Hello.
Corona inakupeleka vipi?
Si mbaya sana, ni vile huku tu mashida.
Mashida, shida gani?
Si ninafukuzwa huku kwa nyumba.
Ah, hujalipa rent?
Hapana, ni madama ananifukuza, ndio maana Mbusi nilikuwa nawaambia wanajambo wanisaidie nijue kama nitoboe hii siri yangu kabla nifukuzwe.
Goja, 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 goja. Ni madamu gani huwa anakufukuza? Kwani
Wewe kwanza hebu tueleze.
Nafanya kazi kwake.
Uko na siri? Oh, hii ni siri unatoboa. Okay.
oh, si uhalifu, hujafanya uhalifu yoyote kwa hiyo nyumba yake?
Hapana.
Na madamu anataka kufukuza kwa sababu gani?
Si yeye ni mwalimu lakini saa hii wako nyumbani hawaendi shule, so wanasema anafanya hizi makazi za nyumba mwenyewe.
Oh, kwa hivyo madam sasa yeye ako nyumbani, pia wewe uko nyumbani.
Oh.
Sasa anasema nifukuze abaki yeye mwenyewe.
Oh, haoni ni kama corona itaisha warudi shule.
Hiyo miezi na amebaki peke yake, mzee ako Nairobi kazi.
Kwa hivyo madam, sababu ya madam kufukuza ni sababu gani?
Si anataka labda sijui anipe reason, anataka nijue kama nimwambie hata mimi ni kama madamu kwa hii nyumba ama nisimwambie.
Ala.
Ala, we goja, goja, goja.
Ala.
Huh. Kwani wewe pia ni madam kwa hii nyumba?
Niko na mtoto wa huyu mzee.
Bala. Shida. Tupu.
Guy.
Sasa hebu tuambie, hii siri yako kumbe ni si kufukuzwa kazi, siri ni wewe uko na mtoto wa mdosi.
Sisi tunadhani ati unafukuzwa kazi.
Hapana, niko na mtoto wa mdosi na niye ameniweka hapa sasa, akisema ananifukuza na yuko hapa anitetee, ako Nairobi huko amefungiwa.
Hebu
Anaishi amesema, oh, nitakuja, oh, usimwambie. Sasa mimi sijui.
goja nikuulize. Kwa hii boma umefanya kazi ya nyumba miaka ngapi?
Miaka 7.
7 years. Mtoto wako na boss ako na miaka ngapi?
Mtoto.
Huyo boss hapo kitu.
Mtoto wako na boss.
Oh, mtoto wangu na boss ako na 6 years, ako grade 1.
Kwa hivyo ulipata mtoto na Sonko after umefanya kazi mwaka moja tu.
Nikaenda leave kidogo hivi 1 year. Sasa mtoto ako huko nyumbani na mama, hayuko hapa na mimi.
Aha.
Sasa wacha nikuulize, mdosi anajua uko na mtoto wake, si ndio?
Ni anamlipia shule na malazi na kila kitu.
Yeye ndiye na. Kwa hivyo wewe mama wa nyumba unataka kumtobolea siri kwamba wewe pia ni mama ya hii nyumba.
Asinifukuze hii time ya corona. Madam ananifukuza niende wapi na corona?
Na sababu gani anataka kufukuza ama ashagundua uko na mtoto wa mzee?
Hapana, si anasema pesa au economy sijui nini.
Umeambia mzee?
Nilimwambia, anasema ati nigojee tu kidogo sijui nini, asaidii. Sasa mimi sijui niende wapi.
Huyu mtoto naye anaishi wapi?
Anaishi na mamangu.
Anafanana na mzee
Ajai kuwa huku, nilijifungulia huko nyumbani nikakaa hivi 1.5 years.
na bado ukarudi kwa hiyo nyumba.
Mzee akanipigia simu akaniambia nirudi kazini.
Nani alikuandika kazi? Ni mama ama ni mzee?
Ni mzee.
Mzee ndiye alikutafuta ukakuwa paka mfanyikazi kwake.
Nilitafuta na mama kwanza, nikaenda kujifungua. After hivi 1 year hivi wakitafuta mtu mwingine wa kazi akaniita. Mzee akanipigia simu akaniambia nirudi.
Oh. Oh, kwa hivyo mama ndiye alikupeleka kwa nyumba, alafu mzee ndiye alikuwa anakulipa.
Kwa hivyo
Alafu sasa after umeenda kujifungua,
mzee ndiye amekurudisha.
Ni alinirudisha.
Kwa hivyo mama hakukurudisha mara ya pili.
Mama si alisema hakuwa na shida, hatujakuwa na shida, si ati hata tumeteta, tunaendelea tu na maisha yetu vizuri Mbusi.
sasa hii siri unataka itobokee nani ama unataka wanajambo wafanye nini?
Nataka wanielezee vizuri, nitoboe hii siri kwa madam, asinifukuze, nimwambie hata mimi ni kama madam kwa hii nyumba. Hata sijui Mbusii na Lion.
Sasa itabidi tu ushikilie hapo ama aje line.
Alafu kama kawaida tutatafuta mshauri tuone kama atakueleza vizuri. Alafu kama kawaida tunaweza revisit. Kama tutapata mshauri leo, wanajambo watakupatia pia mwelekeo wao.
Haya.
Haya, shikilia hapo.
Sawa.
Aire aire. Yemana alayende.
Ambuside.
Isi ya design kakimea kumea.
Teketeke.
Lazima na lazima.
Yes, ushauri unaupata lakini mambo ni ngumu.
Inaweza kuwa hardcore.
Nilikuwa nafikiria daktari yako area lakini
We hayuko? Oh, hii Hii si ya daktari.
hii hata si shida ya dawa hii. Hii ni ya saikolojia.
Psychologist. Psychologist.
Psychiatrist.
Eh?
Psychiatrist.
Hakuna ai.
Psychologist, psychiatrist.
Eh?
Psychiatrist.
Unajua sasa hata hakuna kitu unanieleza.
Haya.
Nasikia psychiatrist, psychiatrist, scientist.
Ndio hiyo dunia tunayoishi sasa.
Yeah man.
Unamwaya mtama
kuku wakiwa wengi.
Haya, dunia imepasuka.
Bado
itapasuka kwa hiyo nyumba. Sinakwambia hii after corona.
Kuna dunia, kuna nyumba zinaenda kupasuka.
Umesikia mzee ako wapi?
Ako amefungiwa Nairobi.
Mama naye anataka kuvuta msichana kazi.
Msichana naye anataka yeye ni madam.
Nataka kuambia mama usicheze wewe.
Wewe ndio unaweza kufukuza hapa, naweza kupatia warning na uende.
This is a warning, a warning. Haya ndio sisi yao basi. Sisi yao.